Ah, mwanangu ule dogo Fire Melody yule. Yule dogo anaimba. Du! Yaani kama juzi nimekuja kumsikiliza kwenye interview yake ikaenda kwenye redio fulani. Hii redio yetu hii nini Abudi.
Abudi.
Eh. Wewe ulisikiliza?
Eh, nilimsikia. Unajua nikwambia kitu kimoja?
Mm.
Fire ile hela.
Ile hela kweli mwanangu.
Ile hela sema tu bado wakati wa Mungu hujafika.
Alafu mimi nilikuwa namchukulia poa poa, sasa siku hiyo ndo anatambulisha ngoma sasa naisikiliza kwa mara ya kwanza.
Na wewe unamchukulia poa, sikumjua sana.
Oh.
Kumjua, unajua mtu ukimjua sana uamini anachokifanya.
Eh, na bisi akubariki kwao.
Eh. Wewe angalia hata message za watu hivyo pigwa tu ngoma yake. Ilikuwaje?
Ah, mimi mwenyewe nilituma message. Japokuwa namjua nikatuma message bwana dogo noma.
Ah, anajua sana, anajua sana.
Noma. Ah, ile kweli hela.
Anajua. Sema tu hajapata, yani bado muda bado. Muda bado. Yani ila anajua kinoma. Ila sema nikwambie kitu je? Uone unavyofikiria hadi wakati huu Shadia ya kuishi hapa kweli ni haki kweli?
Hicho kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakiwaza.
Kwa sababu yule Shadia ni mtoto wa kike mkubwa.
Kubwa ndio.
Mbona wenzio wameolewa?
Alafu sasa kitu kingine yule bora olewe, maana atakuja kutuletea mtoto hapa mapema tumlee sisi. Mimi si nimempokonya simu jana hii. Mimi nimempokonya yeye kakaa jikoni anachati muda wote. Kupika kwenye apiki. Nikampokonya simu mimi.
Mmekaa.
Tupo hapa mjomba.
Hivi mjomba.
Safi, nimekaa yeye.
Eh, tumekaa.
Nimerelax.
Ha.
Anasema mtu anauliwa mtu.
Hamna.
Eh.
Alafu mjomba, ah, samani kidogo tunaweza tukaongea hapa kidogo.
Eh. Ah!
Eh?
Hicho kikao kisichokuwa na taarifa kikao gani?
Ah, hamna.
Yaani
Kikao kwenye nyumba yangu tusiokuwa na taarifa kikao gani? Mnataka kuuza nyumba.
sio
Musa unamshauri mtoto auze nyumba. Musa umekaa na mtoto mnajadiliana muuze nyumba yangu, si ndio?
Mjomba, sio hivyo, tulikuwa tunajadiliana hapa na Musa, au sio? Bora tu tumwambie na mjomba elewe.
Eh?
yani sisi tuko tunajadiliana vitu vya msingi kabisa.
Eh, vya maana.
Kama
Kaa basi tusikilize.
Unaona ukae usikie.
nyinyi msinipange.
Kaa utusikilize kwanza mjomba wewe.
Hey, hey. Amina kaa lakini msinipange, nyumba haiuzwi. Eh. Eh, habari gani?
Bwana mjomba, hapa sisi tuko tunajadili kitu kimoja hivi.
Mhm.
Kwa sababu unajua humu ndani sisi saizi wakubwa, mimi na Ujei wakubwa. Alafu pia Shadia yule ni mkubwa. Na ukija kuangalia yule Shadia, karibia wenzie wote aliosoma nao wameshaolewa. Umeona bwana? Wameshaolewa. Sasa yeye kwa nini hadi leo hii yupo tu hapa nyumbani?
Na isitoshe mjomba yule pale kuna kuendea huku atakuja kuleta mimba hapa. Eh, kwa sababu kashaanza umachepele machepele, mimi si nimemwangalia. Jana hadi mimi nimempokonya simu. Nimempokonya simu kabisa, kakaa jikoni yeye ni kuchati tu mpaka mboga zinaungua. Yule inabidi atafute kabisa sehemu aende akakae aolewe. Kashakuwa mtu mzima yule.
Wenzie wote aliosoma nao wote, watu wana watoto wengine wana nini, yeye bado yupo tu nyumbani.
Sisi watu wa kulea mimba tena. Na alete kitoto hapa tena tuanze kumlisha yeye kashakuwa mtu mzima, tuanze kumlisha na mwanae. Na wanaume wa siku hizi unajua wanavyokimbia mimba.
Kwa hiyo mada ndio mlokuwa mmekaa nayo hapa, si ndio?
Eh, of course tumejadili hapa na
Nyinyi wawili.
Unajua hili swala ni kubwa.
Nimeuliza Musa usianze kunipanga. Mmeanza kulijadili nyinyi hapo hilo swala?
Ndio tumeanza kujadili sisi.
We Musa, lini ulileta kilo yako ya unga hapa nyumbani kwangu? Au wewe ushakuleta hata fungu la dagaa la 300?
Yani
Alafu eti nyinyi mnakuja kutumisha videvu vyenu hapa, mnakaa mnakuja kujadili Shadia ili iweje? Ili iweje? Kwa nyinyi ndio mmekuwa sana, mna majukumu, mna uchungu kuliko hata mimi. Si ndio maana?
lakini kashaanza tu.
Labda wewe nikwambie kitu kimoja, una miaka 20 ngapi? Watu na miaka 24. Ili kubwa zima na miaka 30, uongo? Mbona mpo hapa?
Yaani
Mbona mpo? Labda nikwambie kitu kimoja. Nyie muanze kuondoka.
Yaani mada ni Shadi.
Nisemaje? Nyinyi muanze kuondoka, Musa kapange.
alafu Shadia mtoto wa kike.
Musa nini? Wewe na Shadia nani mkubwa?
Mkubwa mimi.
Wewe na Shadia nani mkubwa?
Ni mimi.
Sasa eti mtoto mdogo akawaonyesha nyinyi mfano wa maisha, kati nyinyi watu wazima na mindevu yenu mmeshindwa kuelewa maana ya maisha. Yaani akaolewa yeye, mbona nyinyi mmekaa nyumbani kwangu? Mbona nyinyi mmekaa nyumbani kwangu, mnakula bure, mnalala bure, mnaweka vikao nyumbani kwangu. Nyinyi kukaa kujadili mtu aolewe, mimi mwenye nyumba sipo. Mnataka muuze nyumba hii? Nauliza, mnataka muuze nyumba?
Hamna yule mtoto.
Alafu wewe mwenye kelele, wewe ndo utaanza kuhama.
Wewe utahama. Mimi nasemaje? Swala la Shadia kuolewa ni zuri na tutaanza kulijadili baada ya wiki ijayo nyinyi mkiwa mshaondoka. Wewe ukiwa unatokea kwako, wewe unatokea kwako, ndo tunakutana hapa, tunakuja kujadili swala la mdogo wenu kuolewa. Tumeelewana? Musa unahama. Musa unahama.
Tusifikie huko mjomba.
Nasemaje? Musa unahama, je unahama. Na kuhusu magodoro mtachukua haya mnolalia. Hiyo ndo stress kwa wanaume wote. Tumeelewana? Kikao kimeisha.
Au asiolewe.
Kikao kimeisha.
Yaani asiolewe tukae.
Basi asiolewe.
Tukae.
Kama yeye aolewe lakini nyie mnahama. Yaani swala la kuhama nyie liko pale pale. Yaani nyie lazima muhame. Sio kusema labda ndio hivi vipi? Mimi niko natafutia wapi tunaanzia. Nyie si ndio mmelianzisha?
Mjomba.
Hii ngoma mpaka inaisha mnahama hapo. Nasemaje mnahama hapo?
Si tumegaili aolewe.
Yeye unahama. Mambo ya kishenzi hapa. Nyie mnakaa mnakuja mnamjadili mtoto wa kike huko mbavu, nyie mnakaa hapa mnashindwa kuongea vitu vya maana, mnakuja kumjadili mtu aolewe. Nyie mnakaa mnashindwa kujadili vitu vya kufanya, nendeni mkabeti basi. Mbona wenzenu wanabeti huko wanapata milioni 10, milioni 20, nyie mnakaa kaa mnakuwa kaa pumbavu hapa. Mnakaa mnamjadili, alafu wewe Musa una madevu, wewe Musa una madevu kabisa. Unakaa unamjadili mtoto mdogo yule. Wewe mtu sikamaliza shule juzi yule. Unaanza tena mambo yale. Wewe unahama. Nasema hivyo mimi. Kwanza mshaniuza. Na wote mnahama. Washenzi wakubwa ni.
Nanga tumemvuruga.
Hicho tulichokitafuta tumekipata.